Shida ni moja, watoto wanakuwa wanatekwa, hakuna kiongozi yoyote aliyewahi.
Lazima uwe na tahadhari kubwa sana kuongoza watu unapoona hawa watu kwanza wanachangia kodi, wanatoa kodi kwa ajili ya ujenzi wa taifa lao. Unapowaongoza lazima uwe na tahadhari, kwa sababu hautawachunga kama unavyoamrisha wanafamilia ama watu wa nyumbani. Kwa nini hawa watu wanahitaji akili ya ziada? Na ukitaka kuwa kiongozi bora ni lazima uangalie maisha ya mtu mwingine, sio kuangalia wewe unajinufaishaje. Ikiwa utajiangalia wewe namna gani unavyoweza kupata mali, ugomvi hauwezi kuisha. Watu wa Mungu kazi yao ni kuleta amani, na amani gani hiyo? Lazima aliyeko juu afundishwe, aliyeko chini afundishwe, ili mambo yote yaende sawa. Unapomwambia mtu kaa kimya wakati analia, ni kazi ngumu sana kumnyamazisha mpaka umpe suluhisho la kwa nini analia. Lakini kama humpi suluhisho, huyu mtu atawekea tu moyoni kimya kimya. Siku ya siku yakiibuka, unakuta mambo yanafika vibaya ama pabaya. Mtu yeyote aliyewaonea huruma watu wanyonge, watu wa hali za chini, huyo mtu alikuwa na kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Mtu yeyote aliyejihusisha na watu wasio na uwezo wa kumlipa chochote alikuwa na kibali toka kwa wanadamu mpaka kwa Mungu. Mwangalie Daudi alichokifanya. Alikuwa jemedali. Jemedali wa watu wa aina gani? Jemedali wa watu masikini, walio na dhiki, walio na uchungu moyoni mwao, watu ambao hawana suluhisho lolote. Daudi yeye ndiye alikuwa jemedali wao. Na ndio maana wakati wa vita watu wake Daudi walimwambia Daudi, wewe kaa ndani, sisi tutaenda kwa niaba yako, maana ukifa wewe tutaizima taa ya Israeli. Ukifa wewe mmoja ni sawa na watu 10,000 zaidi, lakini tukifa sisi wote tutaonekana si kitu, ukibaki wewe utaonekana bado jeshi lipo la mtu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu hilo jeshi linaonea huruma, linazalisha kizazi ambacho kilikuwa na uchungu, kilikuwa na dhiki. Hicho kizazi chenyewe anakipa elimu kiwango ambacho kinajiamini pamoja na kuwa na dhiki zao, kinakuwa na uhuru na amani.